Makamu Mkuu wa Chuo cha Mtakatifu Augustine, Balozi Profesa Costa Ricky Mahalu amesema uvumi unaosambaa katika mtandao wa kijamii wa Facebook kwenye akaunti yenye jina la Kigogo Kigogo siyo za kweli, huku akiiomba jamii impuuze. Profesa Mahalu ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kufuatia taarifa ya uvumi iliyoanza kusambaa Mei 4 mwaka huu iliyokuwa ikionyesha baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo wanafunzi katika chuo hicho. Katika taarifa hiyo, mchapishaji alitaja uwepo wa penati ya shilingi 100,000 kwa wanafunzi wanaoshindwa kulipa ada kwa wakati, wahadhiri kufelisha wanafunzi makusudi ili walipie mitihani ya marudio na wengine kufutiwa matokeo yao.
Nimewaita ili tuweze kuzungumza maneno mawili matatu, hasa kulingana na hayo ambayo kwa kweli yanazunguka zunguka, ambayo yanapelekea wakati mwingine kutoa taswira mbaya ya chuo kikuu chetu cha Mtakatifu Augustine. Kufuatia taarifa iliyotolewa kupitia akaunti inayoitwa Kigogo Kigogo kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook tarehe 4 mwezi huu, ikionyeshwa kuwa chuo chetu kinanyanyasa wanafunzi katika nyanja mbalimbali ambazo anavyosema huyu Kigogo, wanafunzi kutoona matokeo yao mpaka wanamaliza, kufelishwa makusudi ili warudie. Mwanafunzi akichelewa kulipa ada anatozwa penalty ya shilingi 100,000 hata kama alikuwa anadaiwa shilingi 10,000. Hivyo inambidi alipe 110,000 na chuo kupokea wanafunzi wengi bila kuwajulisha TCU. Maelezo yaliyotolewa hayana ukweli wowote, kwani yamelenga kuichafua chuo na jumuiya ya SAUT kwa sababu binafsi za mtoa taarifa. Imetulazimu kujibu taarifa hii potofu ambayo imepelekea taharuki kwa umma na kwa watu wenye mapenzi mema na SAUT, ili tunapotoa taarifa hiyo tujenge taswira nzuri kwa jamii. Naanza na swala la udahili wa wanafunzi. Udahili wa wanafunzi vyuoni hufanywa kwa ukaribu sana na Tume ya Vyuo Vikuu nchini, yani TCU. Mwanafunzi hudahiliwa na chuo alichokichagua na kisha huthibitishwa na TCU. Kwa maelezo ya mtoa taarifa amesema unakuta kozi inatakiwa kusajili wanafunzi 600, chenyewe kinasajili wanafunzi 1500 na chuo kinatuma majina 600 tu kwa TCU. Halafu hao 900 wanakuwa wanatambulika chuoni tu, lakini TCU hawafahamu. Mwisho wa siku mnakuja kuwafutia vyeti vyao kuwa hawakusoma SAUT. Hakuna chuo chochote nchini kinachoweza kudahili wanafunzi bila kuhakikiwa na TCU. Wanafunzi wote wanathibitishwa na TCU kujiunga na vyuo vikuu nchini, wanakuwa halali kupata mafunzo stahiki na kufanya mitihani ya kila muhula. Hivyo chuo hakina uwezo wa kudahili wanafunzi ambao hawajathibitishwa na TCU. TCU hufanya ukaguzi mara kwa mara vyuoni ili kujiridhisha kuwa wahadhiri wanakidhi vigezo. Na wiki iliyopita hapa kwetu tulikuwa na watu wa TCU wamekuja hapa wakafanya kazi yao, Kwa muda wa siku karibuni 5, na wameondoka, wametueleza mapungufu yetu, lakini pia wametusifu kwa mengi. Tunamshukuru sana kwa hilo. Kawaida mwanafunzi hawezi kupewa mkopo na bodi ya mikopo ya elimu ya juu kwa kipindi cha mwaka unaofuata kama matokeo yake hayajawasilishwa kwenye hiyo bodi ya mikopo kuonyesha kuwa mnufaika ni mwanafunzi halali wa chuo husika. Kwa mantiki hii ni kwamba taarifa iliyotolewa kuwa wanafunzi wapewe matokeo yao mpaka wanamaliza ni za uongo na upotoshaji. Maana yake atapataje mkopo kama hana matokeo ya mtihani wake? Kwa tunapeleka kupata mkopo. Utaratibu wa chuo ni kwamba mwanafunzi anayechelewa kulipa ada anatozwa penalty ya shilingi 100,000 ili mwanafunzi awajibike kulipa kwa wakati. Utaratibu uliopo ni kwamba wanafunzi ambao hawawezi kukamilisha kiasi cha ada kilichopangwa kwa kipindi husika, huwa chuo kimetoa utaratibu maalum wa maridhiano ya namna ya kulipa kiasi kilichobaki. Mtoa taarifa alisema mwanafunzi akichelewa kulipa ada anatozwa penalty ya 100,000 hata kama alikuwa anadaiwa shilingi 10,000 tu, hivyo inabidi alipe 110,000 na chuo kupokea wanafunzi wengi bila kuonyesha risiti. Sasa hayo ni masuala ambayo kwa kweli kidogo yametukera, niseme kwa uwazi. Chuo cha SAUT kinazingatia kwa umakini mkubwa taratibu na miongozo yote inayotolewa na chuo ya vyuo vikuu nchini. Na sisi ni chuo pekee kilichoweza kuanzisha dawati la changamoto za kijamii, Social Challenges Desk, ambalo shughuli zake zinajikita katika kuangalia changamoto zote za kitaaluma na kijamii katika makundi yote, hususan wafanyakazi, wanafunzi na watoa huduma wote. Lengo la dawati hili ni kuweka usawa na mazingira rafiki kwa wote katika kuhudumiana bila ya kuwepo kwa udhalilishaji au unyanyasaji kwa kundi lolote. Hatua hii imechochea kwa kiasi kikubwa uhuru wa wanafunzi kuwasilisha changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo baina ya wanafunzi wenyewe, wafanyakazi au watoa huduma mbalimbali ndani ya chuo. Endapo mhadhiri atathibitika kwenda kinyume na taratibu zilizowekwa na chuo, mkataba wake utasitishwa. Mambo mengine yanayozungumzwa yamekuwapo, mambo mengine yanayozungumzwa likiwamo suala la kubadilisha matokeo ya wanafunzi baada ya kuwa yametoka. Utaratibu wa matokeo hufanyika katika ngazi ya idara, kitivo, kamati ya mitihani na kisha kuthibitishwa na Baraza la Taaluma la Chuo, Senate. Mamlaka inayofuta hati au matokeo ni Senate peke yake, na mpaka sasa hakuna hata hati moja ambayo imefutwa na Senate ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustine.